Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
The great Lord, in His love and mercy, continues to nourish me, that I may continue to share His love with His people through reminding them of this message of love.
Very true.
Of course, revisiting with them what you call the deposit of faith.
All right.
And this is why we are here today. But we cannot be here unless He so wishes. This moment may not have any meaning unless He so gives it meaning. And therefore, we implore or invite Him in our sharing through a word of prayer.
Amen.
Sure. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good and loving Father, we, your sons and daughters, once again before you, as we seek to understand your mission, which you have entrusted to us, that we may live it, we may share it in the world, and therefore continue to communicate to you, that you may live in our midst and in our hearts. This morning sharing, may you continue to direct our minds and our hearts, that we may appreciate who you are and what you do to our lives, and more so what you invite us to do along with you, that the world we live in may continue to be the world, the good world that you created and so desired. You who live and reign forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Dear listeners, once again, welcome back. As we continue to delve into this issue today, as we shared in the morning, as we touched on, and many a times we say that whatever we teach is not our own cleverly crafted regents and maids, rather what the church teaches. And in turn, the church tells us whatever is transmitted to us is not a creation of the apostles from the beginning. Rather, it is what they heard. It is what they were taught. It is what they were instructed to hand over. And so we say our source essentially happens to be the sacred scriptures, the sacred traditions, and the magisterium. And so with as much as you use these words, I'm sure some of us have been asking, and what are these? And what is the difference? And so for today, it is only fair that we do not continue mentioning words out there in the blues without having our people appreciate what they are. And this is why we are here. So nirejelee tena ni kwamba tumeamua leo tuweze kutafakari kuhusu haya mambo matatu ambayo kwamba ni maandiko matakatifu, na kuna aina mbili, kuna zile tunaita the sacred scriptures, yani maandiko yaliyo katika Biblia, na kuna nyingine ambao ni mtindo mtakatifu ambao kawaida huwa hutumika katika kanisa, na kuna ule tunaita magisterium, yani mamlaka ya kanisa ya kufundisha. Na huenda tusiweze kuyashughulikia yote leo, lakini tutaweza kuguza kwa njia ya kipekee sana, tukianza na traditions na baadaye tutaendelea na hizo zingine kadri ya vile mtakavyoruhusu. Ili mradi Mungu atatupa hiyo nafasi, tutaweza kuendeleza zaidi yote haya, na tukielewa basi haitakuwa vigumu tutakapokuwa tunasema kwamba hili huenda tulisipate katika waraka Mtakatifu Paulo, hili huenda tulipate katika kitabu cha Nabii Isaya ama chochote kule kwingine, lakini lipo kwa sababu umekuwa ni mtindo wa kanisa kuanzia asili yake, ama hili ama lile. Basi upendo wa Mungu, karibuni sana. Na hiyo asubuhi tuliuliza ni nini ambacho unaelewa tunaposema sacred traditions, unaelewa nini kuhusu hayo? Basi kabla tujaanza tuweze kuona muda mfupi kibao na hatimaye basi tuweze kuendelea, nikitarajia kwamba umekuwa ukituma ujumbe wako katika mtandao zetu ukijaribu kujibu ama vile vile kuongezea katika swali hili kuhusu sacred traditions, sacred scriptures na magisterium. Bwana Subanis, sijui kama wapendwa wa Mungu wamekuwa wakijibu hili swali ama wamengojea tujibu. Unajua mara ya mwisho tuliuliza mambo ya saba, lakini hata ingawa hatukuweza kuidelve into vile kwa sababu wengi walisema ni kwamba saba inaoashiria utimilifu.
Naam.
Lakini wengine walingoja mpaka tujibu hilo swali ndio wakajibu.
Sasa sijui kama leo kuna wenye wamejibu ama mongoja tena tujibu hili swali ndio tuweze kujibu.
Ni kama walikuwa wanatarajia mafundisho kwanza.
Mraja mfundisho kwanza. Sawa basi, nilitaka tujue tu kama kidogo tuna idea eh?
Naam.
Lakini kama hawajajibu basi naamini kwamba wengine sasa ndio wana type eh? Sawa basi, tuangoja hapa manake ni kawaida yetu ya kuwasiliana eh?
Kuna naam.
Wasikilizaji tuwasiliana na walio huku waelimishaji, waelimishaji eh? Sijui kama ni Kiswahili sanifu kile. Pia tutawasiliana na nyinyi na basi tunazidi kuimarishana katika ile kuelezeana ama katika majibu yetu na maswali yetu.
Naam.
Sawa basi, karibuni sana, lakini tupate kibao kifupi na hatimaye tuweze kuendelea.
Ewe Mungu wangu, moyo wangu thabiti, nami nitaimba, nitaimba zaburi, nitacheza ngoma, kayamba na vinanda, pia baragumu, hata na tarumbeta. Ninajivunia sana Ukristo wangu, ninafurahia Ukatoliki, amka ewe kinanda, asubuhi na mapema, amka ewe kinanda, asubuhi na mapema. Kanisa la Kristo, Katoliki la mitume, limejengwa kweli juu ya mwamba imara, chini ya ulinzi wake Mtume Petero akiwakilishwa na Baba Mtakatifu. Ninajivunia sana Ukristo wangu, ninafurahia Ukatoliki, amka ewe kinanda, asubuhi na mapema, amka ewe kinanda, asubuhi na mapema. Mimi nimebatizwa kwa maji matakatifu, sasa nimekuwa kiumbe takatifu, kisha nikapata kupewa kipaimara, nimekuwa kweli mtume wake Yesu. Ninajivunia sana Ukristo wangu,
Basi karibuni tena wasikilizaji wapendwa, tunapoendelea kutafakari kuhusu mafundisho ya matakatifu ya kanisa na matukufu. Mimi ni wenyu Father George nikiendelea kuongoza katika tafakari hii. Na labda tuanze tu moja kwa moja na nukuu moja katika Catechism of the Catholic Church, yani mafundisho matakatifu ya kanisa Katoliki, tukisoma nukuu ya 70 ama 77 na 78, ambako wataambiwa hivi kwamba imani ya kweli ni ile ambayo ilitwaliwa kwa mitume na Kristo mwenyewe na kwa uaminifu wakaiendeleza kwa kufundisha uzao moja hadi uzao mwingine, ama kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Yaani mwanzo kabisa ni kwamba ilitokana na Kristo mwenyewe akaifundisha kwa mitume wake, nao basi wakaweza kufundisha kizazi fulani, na hicho kizazi basi kikitwaliwa hilo jukumu la kuendeleza. Basi tunasema kwamba tunapoongea kuhusu hizi tamaduni takatifu, yani sacred traditions za kanisa, ni ile inayotwaliwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. As a matter of fact, tradition is what is handed down, kile ambacho kimetolewa kwa hiki kizazi na kuelekezwa kwa kile kizazi kingine. Na wakati mwingine hakiweza kuwa ama kunakiliwa ama kuandikwa. Kwa sababu gani? Waliofundishwa basi Endelezo ama walielezewa kwamba tumewafundisha sio kwa ajili yenu peke yenu, bali tumewafundisha kwa ajili ya kuendeleza injili tukufu. Na injili ambayo tulisema hiyo asubuhi ni kwamba ni kitu kilicho hai. Hivyo basi katika kuwafundisha, tuwafundisha ninyi muishi kadri tulivyowafundisha, na vile vile muendeleze kufundisha wengine. Kwa hivyo hamna haja ya kuliandika, manake litakuwa tayari liko katika maisha mwenu. Na ndio tunasema kwamba ni ule uhakika wa kuendeleza kitu kwa uaminifu ambacho asili yake ni Kristo. Hakikuweza kunakiliwa moja kwa moja, maanake kilitakiwa kionekane katika maisha ya hawa watu. Tukielewa wakati kwa tunaongelea kuhusu Biblia, naamini hili tumelisikia hapo mbeleni kwamba hata Biblia haikuandikwa moja kwa moja vile ilivyo. Ilikuwa ni vile watu wanavyoishi, lakini ikawa wakati mwingine kwa sababu kuna uwezekano wa kutoendeleza kwa uaminifu, ama labda watu wametengamana sana, wametawanyika sana na wametangamana na watu wa tabia zingine ambazo wakati mwingine zilikuwa potovu, ikawa ni vizuri iweze kunakiliwa na kuandikwa mahali, ndiyo kile ambacho kitafundishwa kizazi kisiwe kidogo kimetofautiana na asili ya kile ambacho kilifundishwa tangu mwanzo. Na ndio basi katika kanisa Katoliki, katika mafundisho yake tunaambia kwamba ni hiyo imani ambayo asili yake ni Kristo. Akawafundisha mitume wake, na alipowaambia ninawatuma ama nendeni katika ulimwengu wote mkiwafundisha habari njema, mkifundisha kuwa wafuasi wangu, wanaiendeleza na tena kwa uaminifu. Hivyo basi haya ni mambo ambayo tunafundishwa na mitume moja kwa moja ama kwa midomo yao, lakini kwa pale kwa mwanzo haikuwa imeandikwa. Vipi hivi? Yaani huwa inaendanisha moja kwa moja na maandiko yaliyo katika Biblia. Maanake maandiko yaliyo katika Biblia ni yale ambayo yameandikwa, ni mafundisho ya imani kumhusu Kristo ambayo yameandikwa. Lakini traditions kwa mara kwa moja kwa moja hazikuwa zimeandikwa. Lakini ulikuwa ule mtindo ambao uliendana na yale maandiko ambayo yameandikwa. Na ndio tunasema kwamba ni kule kuendeleza, ama kwa kizungu tunasema ni handing over, ama tuseme ni kule kuendeleza jambo lililo hai, wakati mwingine kwa maneno au kwa matendo, lakini ni wale tu ambao wana uwezo ama wamejaliwa ile nguvu, nasema authority ya kufanya vile. Maanake sio kila mtu ambaye anaweza endeleza hale, hapana. Na ndio tunasema basi ni apostles ambao walikuwa wanafanya hivi. Ndio basi tunaposoma katika maandiko wakati mwingi tunapata mambo kama haya. Mtakatifu Paulo kwa mfano katika waraka wake kwa Thesalonike, waraka wa pili, asema hivi: I've handed over the tradition all I hold on to the traditions that I handed over, that were handed over to me and I hand over to you. Kwa hivyo yale mafundisho niliyoyapokea nanyi ninawapokeza kwa uaminifu. Aha. Kwa hivyo kule kuweza kupokeza ndio tunaita tradition, mtindo wa kugawana na wengine kile ambacho umekupokea, huku umeweza kutunza uhariri ama uhalisia wake pasipo kuongezea chochote ama kupunguza chochote. Kwa nini? Mimi ni mtume, kwa hivyo sina uwezo wa kutunga mimi chenye nataka kufundisha. Hapana, lazima niendeleze kile ambacho nimefundishwa. Sasa the handing over, kule kuendeleza ndiko tunaita the tradition. Ni Mtakatifu Paulo hata kwa waraka wake kwa Wakorintho ule wa pili sura ya 11, tuseme pale kama mstari wa 23 hivi anasema hivi: mimi niliendeleza kile ambacho nilifunuliwa na Mungu. Kwa hivyo yeye amepata kwa ufunuo. Kwa mfano pale tunaposema kwamba anapoulizwa na Kristo, aha, mbona wanisumbua ama mbona unanitesa? Sasa yeye mwenyewe kunukuu yale ama ule uwezo wake kusema kuendeleza yale aliyompata. Sasa ile ni tradition tayari, lakini analoliandika sasa inakuwa ni scripture. Sijui kama tunafuatana wapendwa wa Mungu. Lile tendo la kutunza kile ulichokipokea na kukiendeleza, kuwafundisha wengine, tayari ile ni tradition. Lakini kile unachowafundisha basi, ili mradi umeweza kukiandika, basi inakuwa ni scripture. Na ni vizuri tufuate hili kwamba tunapoandika, kwa sababu hapa labda hatuna, kwangu mimi mwenyewe sina tafsiri sanifu ambayo ya tradition, wacha tu nitumie nichanganye hapa Kiswahili na Kizungu. Tunasema sacred scripture, huwa tunaandika na ile capital S scripture, manake ule uzito tunaoupa scripture, asilia yake ikiwa ni Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu kuwafunulia watu wake mapenzi yake. Tunasema kwa Kizungu inspired, yani kuelekezwa, kupagawa. Aha, wengine watasema ninaposema kupagawa ni kuchukuliwa na Roho ati ni roho mchafu. Hapana, uwezo mpya ambao umetua ndani yako.
Na yu Roho ni sacred, mtakatifu. Kwa hivyo sio tu kitu tu takatifu hivi, hapana, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye anaelekeza fikra zako. Hata tunaposema tradition, huwa tunaandika capital T. Maanake si mtindo wa watu tu hivi ambao wanasema tamaduni zetu zimekuwa hivi, mababu zetu walikuwa wanafanya hivi. Hapana, hii tunaongea kuhusu sacred traditions ama mtwalio fulani, jinsi fulani ya kuendeleza mambo, lakini haya mambo ya kimungu na ni kuhusu huyu Mungu kulingana na uelekezi wake Roho Mtakatifu. Na ndio umuhimu wake. Wengine huwa saa zingine wanatia shaka kuhusu hizo tradition, nasema haya ni mambo tu watu wanajitungia, hayapo katika maandiko matakatifu. Ni kweli, wakati mwingine hapo katika maandiko matakatifu, lakini tuelewe kwamba hata Yohana mwenyewe anakili, anasema kwamba haya mambo ambayo Kristo aliyatenda sio yote ambayo yamenakiliwa katika kitabu cha Injili, ama sio yote yamenakiliwa katika sacred scriptures, hasa kama vile walivyokuwa wanaishi. Na basi itakuwa vizuri mimi na wewe tuwe karibu sana na kanisa, maanake hii ndiyo iliyo kama ni kanisa peke yake iliyo na uwezo wa kutunza zile tamaduni za kuendeleza Injili ama kuendeleza habari njema, yani maandiko matakatifu. Na hili huwa inaitunza kama vile ambavyo inatuelekeza haswa. Kwa mfano kama vile tunasema apostolic succession, yani tulikuwa na mitume, wakawa na mitume, wakawa na mitume wengine. Huu mtindo ulikuwa vipi? Kulikuwa na mitume ambao walipata mitume wengine na wakawa na mitume wengine. Kama leo tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu wa Antiokia, tunasema kwamba alikuwa mtume wa Yohana. Aha. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo alipata moja kwa moja kutokana na Yohana, na ule wakati tayari Biblia ilikuwa ishaandikwa. Kwa hivyo hayakuwa yameandikwa, lakini alielezewa na Yohane. Basi akaweza kuyatunza yeye mwenyewe kwa kuwafundisha wengine. Na katika kule kuwafundisha wengine, nao wakatwikwa jukumu la kufundisha wengine. Basi hiyo ndio tunasema ni tradition, yani mtindo mtakatifu wa kuendeleza Kristo aliye kati yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na ndio tunasema hivi kwamba the sacred scriptures comes from Christ. Manake ni maisha ya Kristo haya ambayo yanaganwa, yanaelezewa na hawa mitume. Ni zawadi kwa mitume, na ikiwa ni zawadi kwa mitume, moja kwa moja ni zawadi kwa mitume kina Yohana, kina Petero, kina wengine wale, lakini vile vile ikawa pia ni zawadi kwa mitume wengine kina Luke, kina Marko, kina Ignatius, ambao waliipata moja kwa moja kutoka kwa hawa mitume. Zawadi walioipata na wakaitunza kwa uaminifu. Maanake hii ni ya muhimu sana. Wakaitunza kwa uaminifu, sio tu iwe ni yao ya kujigamba kwamba sisi tulikuwa na Kristo moja kwa moja na tulimuona. Hapana. Lakini wakaitunza kwa uaminifu kwa sababu walitambua kwamba ni Kristo wanayemtunza. Na kwa sababu Kristo hakuja tu ndio atunzwe, bali alikuja ndio aishi kati ya watu, aishi ndani ya watu, basi lazima wafundishe uzazi mmoja ama kizao kimoja hadi kizao kingine. Na hili linaendelezwa moja kwa moja punde tu Kristo anapofufuka. Na anapofufuka, basi lile ambalo endelezwa ni kwamba hakika tambueni tulioelezewa na mitume, na sio mitume kwanza waliotueleza, bali manabii pale mwanzo walikuwa wametueleza kuhusu huyu Kristo, na akaja kati yetu na akazaliwa na akafa na akazikwa akafufuka, na sasa hata ingawa amepaa mbinguni, sawa, yu katika mkono wa kuume kwa Baba, yuatamani kukaa kati yetu. Manake ni sisi ambao tunaendeleza jukumu ama kazi yake ya ukombozi. Ni sisi ambao tunaishi kwa kusema, kugana neno la ukombozi ambalo tutalipata, ambao tutakuwa tena tuwarejelea kanisa takatifu tunapokuwa tunaongea kuhusu vile ambavyo twasherekea kama wana kanisa, yani sakramenti takatifu za kanisa, vile ambavyo zilitwaliwa kwa mitume. Sijui kama wapendwa wa Mungu tuko pamoja. Wakati mwingine najua mambo kama haya huwa labda tunaenda mbio sana, na labda huko umefikiria hivyo, lakini tuelewe kwamba tunapoongea kuhusu tamaduni takatifu za kanisa ni ile mpangilio wa kuendeleza mafundisho ya Kristo kama ulivyopokelewa na mitume wake, na wakaweza kufundisha wengine walipoitikia ule mwito, enendeni katika ulimwengu wote mkawafanye watu wote kuwa mataifa ama kuwa taifa langu. Na kule kuendeleza basi ni kuhubiri huyu Kristo, saidia tukisaidiwa na maandiko matakatifu sawa, lakini vile vile tukisaidiwa na mitindo ambayo ilikuweko ule wakati, na ni Kristo mwenyewe ambaye anafunua haya mambo kwa msaada wa Roho Mtakatifu kama vile alivyoelezea, kwa sababu tunajua kwamba sio kila kitu ambacho kiko katika maandiko, na alielezea vizuri sana. Ati nitakapoondoka nitamtuma Roho Mtakatifu ambaye atawajalia ujasiri na ataweza kuwakumbusha yale niliyowafundisha, lakini vile vile ataweza kuwafundisha mengine. Ni yapi atakayowafundisha? Basi ndio hii tunasema ni the sacred traditions, ama ni mtindo mtakatifu wa kanisa takatifu.
Na ni tendo lake Roho Mtakatifu ndani yetu. Na tutasoma katika waraka wake Mtakatifu Paulo wa pili wa Timotheo sura tu ya kwanza, nasema hivi: namjua ninayemwamini Kristo, na nina hakika kwamba nitaweza kutunza lile ambalo aliniachia nitunze mpaka siku ya mwisho. Nitafuata mitindo ama nitafuata uelekezi wa mafundisho yake ambayo niliyasikia katika imani na kwa upendo ambayo ni Kristo mwenyewe. Nitayalinda ama nitaulinda ukweli ambao nimewachiwa mimi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ndiyo uishi ndani yangu na uishi ndani yetu. Mtakatifu Paulo anasema hivi. Yaani kuna mambo fulani ambayo basi ameyapokea, hajayanakili katika maandiko ama katika nyaraka zake, lakini atawagawana na wale ambao ataweza kukutana nao moja kwa moja, nao anatarajia wataweza kuendeleza. Kwa hivyo baadhi ya mambo ambayo tunapata katika maandiko matakatifu, ambao kwa mfano Mtakatifu Paulo anasema hivi: Bwana asema hivi, nami nasema hivi, lakini nikisema haya nasema kama mtu aliyejaliwa Roho Mtakatifu. Hivyo mwenye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa kule kuweza kwetu kuamini kwamba Mtakatifu Paulo anaposema, na sio kunukuu moja kwa moja mambo ambayo aliambiwa ama kuyasikia, mbali ni yale Roho ashamfunulia, tayari tumeanza kuingia katika mitindo mitakatifu, manake haya ni yale aliyoweza kuyafundisha, hata ingawa hakuwa amefunuliwa moja kwa moja na Roho, lakini aliweza kuelewa kadri alivyokuwa na uhusiano na Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hivyo basi tunaposema sacred traditions, mpendo wa Mungu, usiwe na wasiwasi useme haya ni mambo mapya ambayo tunaambiwa kuyahusu. Hapana, haya ni mambo ambayo moja kwa moja yanayaona, yanaendanisha na maandiko ama Biblia takatifu. Hivyo basi ni asili ama ni moja ya kiini cha injili yetu takatifu. Basi tunaweza kupata muda mfupi kidogo tuweze kuwa na kibao, lakini punde tutaendelea ndio tuweze kutafakari zaidi na kuelezana zaidi kuhusu matendo haya matakatifu, yani mitindo hii mitakatifu ya imani yetu.
Mkatoliki kanisa tangu mwanzo, daima milele daima. Kiongozi ni Yesu, kanisa la mitume daima milele daima. Baba Mwokozi Petro kutoka kwake Yesu daima milele daima. Mafunzo yake sawa ulimwengu
Daima. Wapendwa wa Mungu, basi tunaendelea kutafakari kuhusu ama hizi tamaduni takatifu za kanisa, na basi tukasema kwamba tamaduni za kanisa hazipo ziweze kupingana na maandiko ama Biblia ilivyo, hapana, bali zipo ziweze kujazana ama kuongezana ama kuelezeana kwa undani zaidi. Ni basi katika mmoja wa waraka katika nyaraka tunazozipata kulingana na Mtaguso wa Pili wa Vatikano, yani Vatican II Council, one of the documents on divine revelation, ama kuhusu ufunuo mtakatifu wa Mungu. We call it in Latin Dei Verbum, yani neno wa Mungu. Tambua hivi, labda nitanukuu kwa lugha ya Kizungu, eh? In his gracious goodness, God has seen to it that what he had revealed for the salvation of all nations would abide perpetually in its full integrity and be carried on to all generations. Yani katika wema wake mkuu, Mungu alitambua kwamba lile ambalo alifunua kwa mataifa kwa ajili ya wokovu wa mataifa wote litaishi milele katika utimilifu wake na iweze kutwaliwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Hivyo basi Kristu ambaye ndiyo utimilifu wa ufunuo wa Mungu akafikisha hili alipowatuma mitume kwenda kuhubiri ama kuhubiria watu wote injili njema ama habari njema, yani injili ambayo ndiyo asili ya ukweli wa ukombozi ama ukombozi, kuniradhi, ukweli wa ukombozi, na vile vile maadili mema na vile vile kutujalia ahadi za mbinguni. Yani sikia vile mababa wa imani wanavyotuambia kwamba katika uwema wake mkuu ambako Mungu alijifunua kwa ajili ya wokovu wa mataifa yote, ndiyo huu ufunuo uweze kuishi milele katika maisha ya nyakati zote. Basi unatolewa kwa kizazi hiki, unaendelezwa kwa kizazi kingine, naye Kristo katika utimilifu wa nyakati akaweza kufunua vitimilifu huu ufunuo. Yani ulikuwepo, walijua Mungu yupo, sawa, Mungu yupo, anatujali, anatupenda, anatulisha, anatunywesha, anatukinga, anatulinda, yongea nasi, yanena nasi. Lakini katika Kristo hili linakamilika. Na katika kule kukamilika basi kwa njia kipekee sana linakamilika pale ambapo basi hawangoji tena Kristo, mbali moja kwa moja mitume wanatwaliwa, wanapewa ule uwezo wa kufundisha kile Kristo amewafunulia yeye ama amekitimilisha. Kilikuwa kimefunuliwa na Mungu, sasa kwa mitume tena kimetwaliwa ama kimechukuliwa, kiendelezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na ni ukweli wa Injili. Na katika huu ukweli wa Injili basi ndio kuna mafundisho ya maadili mema, ndio basi kuna mafundisho inayotujalia ama inayotutayarisha ndio tuweze kustahilishwa kupokea mapaji ya mbinguni. Hawa ni mababa wa kanisa wanaosema kuhusu yani sacred tradition ama tamaduni zetu takatifu kama kanisa. Na tunasema kwamba basi ni kule kutwaliwa ama kule kutumwa kwa mitume ndiko huko tunakoita basi traditions. Manake kile wamekipata hawajakipata kwa ajili yao, bali wamekipata kwa ajili ya wokovu wetu. Wanaendelea kusema hiyo baba wa imani kwamba kule kutumwa ama wale mitume wanapotwaliwa ndio waendeleze taarifa hii njema, ilikuwa moja kwa moja kwa mdomo. Maanake hakuna mahali Kristo alipoandika tendeni hili, la hasha. Pale alikuwa anawaambia enendeni, yale ambayo umeyasikia kutoka kwangu na wengine wayasikie kutoka kwenu, yale ambayo umeona kutoka kwangu wengine waone kutoka kwenu, yale ambayo umeyasikia katika kinywa ama kutokana na kinywa changu, yale ambayo yamepotea midomoni mwangu, kwa midomo yenu yapokelewe na ulimwengu. Kuishi nami, wengine waishi nanyi. Ndiyo venye nimeishi nami nikawajalia uwezo wa kumpokea Mungu na ukombozi wake, nanyi vile vile muishi na wengine, na vile vile waone tamaa. Waulize kama vile ambavyo wauliza katika somo, katika maandiko, kulingana na Matendo ya Mitume, wanapouliza tufanye nini basi? Tubuni Injili na mhubiri, na mbatizwe. Wengine wawaone ninyi waulize tufanyeje basi ndio tuwe kama ninyi ambao mwaishi kadri ya mlivyomwona Kristo akiishi. Mlichokisoma ama mlichofundishwa, mlichoelimishwa nami, eleweni kwamba ni kwa sababu Roho Mtakatifu aliwaelekeza. Wengine basi watamani vile vile wampokee huyu Roho.
Ukitaka kuelewa vizuri haya, basi unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume utayaona kwamba wanasikia neno mahubiri kutoka kwa mitume, na wanashangaa tutafanya nini? Wanasikia kuhusu ubatizo. Sasa sio ubatizo wa Yohana Mbatizaji, ni ubatizo mwingine ambao sasa Roho Mtakatifu amekuja, manake anakuja na moto, anasafisha, anatia nia mpya, anatia nguvu mpya. Basi na wanauliza vipi hivi? Na wanaelezewa basi mpokeeni Roho kwa imani yenu. Basi kuwatuma kwenu vile ambavyo nimewatuma itaafikiana tu iwapo ninyi kama mitume mtafanya watu wengine kuwa mitume. You as apostles, you're going to create the apostolic tradition among men ambao wametwaliwa na Roho Mtakatifu na vile vile wamelishwa na neno wa Mungu, na neno wa Mungu ndio watakayemwendeleza kwa wengine. Haya ni maandiko tunayopata katika waraka ama moja wa waraka huu tunaoita Vade Verbum ama On Divine Revelation, kujifunua kwa Mungu kwa utakatifu wake kwa watu wake. Na basi mpendo wa Mungu, tunapoongea haya usiwe basi na wasiwasi, manake hii sio zile ngano ambazo tunajitungia sisi kuelevu wetu na tunaenda kuzifundisha kwa watu. Hapana, huu ni mtindo ambao Kristo mwenyewe alioanzia. Manake yeye mwenyewe hakuandika chochote, hakuandikia mitume wake chochote, na wao moja kwa moja hawakuweza kuandika ama kunakili moja kwa moja, bali waweza kuwafundisha wengine. Na tulisema kwamba asili ama sababu ya kuweza kuandikwa baadaye ni tuweze kutunza ule uhakiki ama uhalisia wake. Manake wakati mwingine watu kama wanadamu kwa udhaifu wao huwa hapa wanapunguza, hapa wanaongeza, na lazima tungechunga yale, na ndio basi yakaandikwa. Lakini sio kila kitu kilichoandikwa ama vile ambavyo alikuwa inaishi haikuwa imeandikwa. Lakini tunaweza kuipata sana sana wakati wa tunasherehekea ama tunaongelea sakramenti za kanisa, tukiwa na mitindo ya mambo venye ilikuwa inatendeka, tupate kwamba haipo hivyo vitimilifu katika maandiko matakatifu. Maanake nia ya maandiko matakatifu ni kutia nia yetu ama ni kuinua mioyo yetu na tuweze kuwa na tamaa na ari ya kuelewa zaidi. The Spirit is meant to arouse desire in us that we may know more, and in knowing more then tutapata kuweza kujua muktadha, ile tunaita muktadha sawa sawa, context, ni nini kilikuwa chaendelea ule wakati, na ndio Yesu aweze kujibu hili vile ambavyo aliweza kujibu tukio fulani. Maanake tunaposoma basi akaingia katika boma la Mfarisayo mmoja, hatukuambiwa jina lake, lakini wale wa zile nyakati waliweza kuelezwa jina lake. Na wakati mwingine kwa baadhi ya maandiko ama kwa baadhi ya tamaduni zetu takatifu tunaweza waliokuwa moja kwa moja kule wakati waliweza kuelezana, na Kristo alikuwa katika boma fulani, na baada ya muda kidogo ikaweza kunakiliwa na wenda tuipate. Na hizi basi ndio tunaita the sacred traditions, manake ni mtindo mtakatifu kuhusu maisha ya Kristo na uendelezaji wake wa taarifa ya ukombozi wa watu wake. Basi maandiko ama tamaduni takatifu ni neno wa Mungu moja kwa moja, manake inaendanisha na neno wa Mungu, na hata ingawa kuweza kunakiliwa moja kwa moja, ni tendo la Roho Mtakatifu kwa watu wa Mungu kuweza kutunza kile Kristo alichokifundisha, yale mitume walioweza kuwafundisha, na ikawa basi inapokelewa na kutumika kanisa na kanisa katika kuendeleza ukombozi wa watu wake. Hivyo basi imeongozwa na mwanga wa Roho wa ukweli, sio kwa kufuata mtu binafsi, Sio kwa kumpa mtu binafsi usemi, Mbali ni kuimarisha uwezo wa watu kuweza kupokea maandiko, yani the Bible as it is, kuhusu Kristo mkombozi na his teaching on the Old Testament for that matter. Na hii basi limelindwa katika mtindo wetu kama kanisa takatifu. Naye Pope Benedict the 16th of Sweet Memories, anasema hivi kuhusu sacred traditions kwamba huu sio mtindo ambao umesimama tu hivi ama upo tu umeandikwa katika vitabu fulani na kuandikwa kule maktabani. Hapana, huu ni mtindo ambao uhai. Manake sababu yake ni kuendeleza kufundisha Injili, na inapata maana katika kule kuendelea. It has to be handed over, ama lazima endelezwe. Asema hivi, labda nikimnukuu: Thanks to tradition guaranteed by the ministry of the apostles and their successors, the water of life that flows from the side of Christ and his saving blood comes to the women and men of all times. In this way, tradition is a permanent presence of the Savior who comes to meet, redeem, and sanctifies in the Spirit through the ministry of his church for the glory of the Father. Yani nini? Anamaanisha nini huyu ndugu yetu of Sweet Memories? Asema hivi ati kwamba mtindo huu uhai na unaendelea kufanya kazi hata sasa. Manake ni kazi ya Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi hata sasa.
Na kwa wakati fulani anafanya kazi kadri ya huo wakati, changamoto zake na watu ambao wanaoishi na kumpokea ule wakati. Hivyo basi anafanya neno wa Mungu awepo na iwezekane awe na maana kwa hao watu. Manake vile ambavyo watu wa hizo karne za mwanzo walikuwa wanaishi sio hivyo ambavyo tunaishi. Changamoto walizokuwa wanazipata sio zile ambazo tunazipata. Lakini tukielezewa walisema haya kwa sababu ya hili. Kwa mfano tunaposema labda baadhi ya mifano ambayo Kristo anatoa, labda ametoa mfano wa shamba la mizabibu. Sisi hatuna shamba la mizabibu. Kwa hiyo basi itakuwa vizuri tuweze kuelewa aliongelea kuhusu shamba la mizabibu, manake alijua wengi wa wale walikuwa pale walikuwa wakulima wa zabibu. Na kwa wakulima wa zabibu labda walikuwa wanaumiza wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwao, ama labda hawakuwa waaminifu kwa zile katika soko zao. Basi lazima tuelezewe hivyo. Alikuwa anaelezewa watu ambao wanalima zabibu, alikuwa anaelezewa watu ambao wanachunga mbuzi na kondoo. Na basi tukielezewa vile, tunajua kwamba ingekuwa wakati wetu basi angetuelezea kuhusu hiki ama kile, kwa sababu hii ndiyo changamoto yetu, hii ndiyo biashara yetu, haya ndiyo ambayo tunajihusisha nayo, kama vile ndugu yetu Sabaya anapenda kusema kujenga taifa. Haya ndiyo tunafanya tunapojenga taifa. Basi angetuelezea na hayo. Tunapoambiwa alikuwa anaelezea watu walikuwa, kwa mfano alikuwa kama ile Jumapili alipotuelezea kuhusu ile shamba la mizabibu ambayo imetoaliwa na kutolewa kwa watu ndio waweze kuikomboa, basi waweze sio kuikomboa, yani kuifanya nini? Wanafanya kazi alafu baadaye nakuja kuchukua their share. Kidogo Kiswahili wakati mwingine chapotea potea hapa na pale, kwa hivyo mniwe radhi. Alikuwa anatueleza vizuri sana kwamba kuna watu walikuwa wenye mashamba makubwa makubwa, lakini wenyewe hawakuwa wanalima. Walikuwa wanachia wengine walime, lakini wakati wa mavuno wanakujia haki yao kama wenye zile mashamba. Basi haya hatuyaone katika Biblia, lakini tunajua kwamba alitoa mfano wa wenye mashamba na wakuu wenyeji wa mashamba ya mizabibu. Na ndio basi tuweze kuelewa maana yake. Basi ingekuwa vizuri tufanye hivyo, tuelewe kwamba huu ndio ulikuwa mtindo. Sasa ile tunaita tradition. Waliofuata immediately waliweza kuelewa ni kwa nini Kristo alitoa ule mfano. Sisi ile haitaweza kuwa na maana kwetu tusipoelewa. Na ndio basi tukasema kwamba the sacred tradition ama hii mitindo mitakatifu inatusaidia kuelewa Biblia zaidi, maanake inatupa muktadha wa yale maandiko matakatifu tunayoyasoma. Na basi tuhitimishe leo kwa kusema kwamba hizi tamaduni takatifu zipo hai, maanake ni jinsia ya kuendeleza mafundisho yake Kristo kama alivyowafundisha mitume wake, mitume wakamfundisha mitume. Na sasa ni wakati wetu wa kuchukua hii huyu neno wa Mungu na kumtia, kumfanya awe wetu. Wapendwa wa Mungu, najua haya wakati mwingine inakuwa ina mambo mengi sana kwa wakati mmoja, lakini tuwe wepesi wa kuyatafakari na kuyafikiria, maanake tayari nimeshawaonjesha. Sasa sitaweza kuendelea tena zaidi ya hapo, ila mpaka wakati unapouliza maswali. Ni nini ambacho haukuelewa? Ni swali lipi ambayo unayo? Ni kipi ambacho ungetaka niweze kueleza zaidi? Maanake hiyo kesho tutaweza kuguzia the Magisterium na hatimaye tutaweza kumalizia na the Sacred Scriptures, maanake Sacred Scriptures imekuwa katika midomo yetu na katika kila wakati tunapoongea kuihusu ama wakati tunaposoma chochote kile. Hata wengi wetu saa hizi Biblia zipo mikononi mwetu, maanake ni Sacred Scriptures kama vile ambayo imelindwa kati yetu. Basi kwa wakati huu muda tu mfupi tutaweza kuwapa nafasi tuweze kuona baadhi ya nyaraka ambazo umeziandika, baadhi ya maswali ambayo umeuliza, baadhi ya michango ambayo umeitoa katika tandao zetu. Bwana Subanis, kwako.
Naam, Father. Shukrani sana Padre. Kumbuka kwamba unaweza ukafanya hivyo kupitia nambari ya rafa 23405 na vilevile unaweza piga simu 011 000 2009 ama upande wa WhatsApp 0740 566552. Kuna huyu anajiita nani, Boniface Musioke Kiwagi Komba. Asante sana, tubarikiwe pamoja. Asante sana Agnes Nzula, thank you so much Father. Vile vile upande mwingine kuna nani, nitaenda kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Sacred Scriptures ni maandiko matakatifu, church traditions tamaduni za kanisa, na sacred traditions ni asili na kiini cha maandiko matakatifu vile ilivyoendelezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Hakika.
Huyo ni Fabiola wa Athi River.
Asante Fabiola. Asante wengine waliochangia pia.
Shukrani sana Fabiola. Upande mwingine Rosela wa Umma, asante sana. Okay. Simon New anasema yuko ndani akiwa maeneo ya Kanyanjara Ndeiya Kikuyu Town, anaelimika sana sana. Alright. Asante sana Bengles CJ, tumepokea swali lako, tutainakili natumai kesho.
Labda tutaweza kulijibu.
Hakika.
Njeri Jeff, asante sana. Aha. Huyu anajiita what is a parium in the Catholic Church? Anthony Simathi. Vincent Aruya akiwa Kisii Diocese, karibu sana. Francisca Kavu akiwa maeneo ya Diwopa Kayole.
Asante.
Omondi Okewe akiwa Thika na Anthony Mbote Mumbea, asanteni sana. Aha. Angela tuned in from St. John the Baptist Magumu, Kairi Parish, my best padre, ubarikiwe.
Thank you, Angela.
Right. Na vile vile Benedict Paul akiwa Kitui, karibu sana. I love your eloquence padre, ubarikiwe sana. Anajiita Joe Walker.
Tushukuru Mungu kwa yote. Asante.
Naam. Martha Kimonda, asante sana. Christine Kumia anasema tuko pamoja. Powerful words. Kingston Megalin. Alright. Na Padre, pray for Mary Wanjiku ama Shishi from Ngarariga Limuru, for the Lord to heal her. She's feeling unwell.
May God hear that prayer. May He respond to it and allow the daughter and her servant to continue serving him.
Naam. Naam. Naam.
Yes.
Labda kwa upande wako tunapomalizia.
Aha, tunazo jumbe kadhaa hapa. Good morning Radio Maria Collins kutoka Gataka. Ningependa kuamsha wafuatao: Alexander, Jeritina, Munyao, Godfrey, Goha na Barima, wote wajiongee ndani hii Radio Maria na kuna mazuri. Christ thy kingdom come, Father in Sudanese. Aha, kuna mtu hapa kutoka ni nani huyu? Saint Monica, eh? Anatukaribisha kwa siku ya mashujaa. Kuna concert, Marian concert, eh? Saint Monica Kitengera, eh?
Naam.
Atualika sote, eh? Tumshangilie mama. Asante sana. Aha, mwenzetu sijui jina lake. Ni Monica kutoka Kitengera. Asante Monica kutoka Kitengera.
Naam.
Aha. Hi Father, keep up the gospel and our Catholic teachings. Amen. Mama Jevan, eh? Christ the King Kangemi. Asante sana Mama Jevan, eh? Tumsifu Kristu. Asante sana Father George kwa mafundisho mema. Nategea nikiwa Cairo Susan. Asante sana Susan. Mungu azidi kutuhuisha kwa neno wake.
Na vile vile kuna huyu Jose akiwa Saudi Arabia anasema anafuatilia sana. Mungu awabariki Radio Maria na abariki padre wetu.
Asante.
Ave Maria Power, niko ndani learning a lot from your teachings padre.
Asante sana.
Huyo ni Andrew Kimani.
Adrukimani, asante na karibu, eh?
Asante sana Joseph wa Saudi Arabia. Labda kwako tunapomalizia.
Upande wangu naona sina ujumbe mwingine, labda ndugu zetu ambao wako Facebook, I hope nawafuatilia vizuri, eh?
Naam, naam, naam.
Aha, na walio WhatsApp, eh?
Naam.
Hatutaki sasa, hapo tulisema lazima tuwasiliane, kwa hivyo hatutaki ujumbe ambao umetujia usitufikie vizuri.
Naam.
Kwa hivyo tunashukuru wote ambao wamechangia. Kwa sasa naona tunaweza kuhitimisha kwa sababu muda haupo nasi, lakini tutaweza kuendelea na haya. Lakini huwa nawahimiza kila wakati, usikae tu na swali, labda tu kwa sababu unaona hatuna muda na hilo swali halina mambo mingi. Mwenye ameuliza pili ni nini, eh?
Naam.
Next time amtazame askofu mkuu, eh? Kuna vazi fulani ambalo linakaa mshipi ambalo liko kwa shingo yake, alafu lina telemka upande wa nyuma na upande wa mbele. Hiyo ndio tunaita pallium, huwa inavaliwa na askofu mkuu, the archbishop, huwa anavalishwa. Basi bado tutakuta kuongea mambo mengine kuhusu the magisterium, kwa sababu tutaweza kuguzia mambo ya askofu hapo, tutaweza kuelezea zaidi, eh?
All right. Naam.
Asante. Kwa sasa basi, upendo wa Mungu, manake muda haupo nasi, tutaweza kuwaaga, lakini nikiwakumbusha kwamba ni wenu mimi Father George, nikiendelea kutafakari nanyi kuhusu tamaduni takatifu za kanisa na mafundisho ya kanisa Katoliki, nikiomba msaada wenu kwa sala na kusikizana kwa pamoja, kuuliza maswali na kujibu, na ndio basi tuweze kutiana moyo tunapoimarika katika uhusiano wetu na Mungu. Mama Maria azidi kutuombea, ndiye kama vile alivyo kumpokea mwanawe na kakaa naye mpaka dakika mwisho, nasi tuweze kukaa naye hivyo hivyo. Na karibuni sana tena katika redio ya Mama, Radio Maria, na tuweze kuifaa kwa hali na mali. Manake ni jukumu letu kuendeleza Injili kwa pamoja, ni jukumu letu basi kuitikia huu mwaliko. Wahubirini ama hubirini Injili katika kila ncha ya ulimwengu, wafanyeni watu wote kuwa wafuasi wangu. Hili lawezekana kwa msaada wako ndugu yangu katika Kristo. Hili lawezekana kwa chochote kile ambacho unatutumia katika paybill yetu na michango mingine yote ile ambayo tutwalia, ndiyo tuweze kutukuza Mungu pamoja kama jamii moja. Kwa sasa basi tuombe na tuombe baraka ya Mungu Mwenyezi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa rehema, yuatamani kukaa kati yetu na watupa hili jukumu ya kuendeleza kile ambacho umekitufundisha. Wakati mwingine kiko katika maandiko, wakati mwingine wakitaka kionekane katika maisha yetu. Basi ujalie tu uaminifu ndio kile tulichokipokea, haswa uwepo wako ndani ya kila mmoja wetu uweze kuonekana na wengi wetu tuweze kufurahia kuwa washirika wako kuendeleza taarifa hii njema ya wokovu. Tujalie matunda mema katika bidii ya mikono yetu, na vile vile Matunda mema katika bidii yetu ya kiroho, ndiyo tuweze kufanisha maisha yetu hakika na Kristo huyu aliye Bwana na mkombozi wetu, na anaishi na kutawala naye pamoja na Roho Mtakatifu daima na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.